Tusomee waraka wetu wa Yohana wa kwanza 3 hiyo.
Read for us 1 John 3.
Anasema ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana,
He says, which type of love us being called sons?
na ndivyo vilivyo
And that is how it is.
sisi kuchaguliwa kuwa wana.
Us being chosen to be the sons.
Ndio maana ulimwengu hautupendi,
That's why the world doesn't love us.
maana hatuenendi kama ulimwengu unavyoenenda,
Because we are not walking according to the world.
hatutendi kama ulimwengu unavyotenda,
We don't execute like the world does execute.
tunatenda kama Baba anavyotuamuru.
We are doing as the Father did command us.
Ndio maana ulimwengu hatutambui.
That's why the world doesn't know us.
Ndio maana mwongofu ukitaka utambuliwe na taifa,
That's why if you want to be recognized by the heathens, you can't please God.
huwezi kupendeza Mungu, utamtenda Mungu dhambi.
You'll commit sin against him, God.
Wataka upendeze wajomba zako
You want to please your uncles
na mashemegi hawajaamini, na jamii yako, na ni watu ambao hawajaamini,
and your in-laws who have not believed, be it your family. And these are people who have not believed yet.
wana njia zao
They have their own ways in life and their own culture.
na kimila chao, basi itabidi uende kama wao,
So you'll be forced to walk and move like them.
lakini watakuchukia,
But they'll hate you
hata wakutenge na ukoo,
and even separate you from the culture and the community
maana wanaenda kimungu.
because you're walking in the godly way.
Ndio maana anasema ulimwengu haututambui.
That's why he says, the world doesn't know us.
Tusomee kuanzia mstari wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3.
Read for us from verse 1. 1 John chapter 3.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what shall we be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is.
Haleluya!
Hallelujah.
Furaha ya namna gani wewe, mimi na mwingine kuchaguliwa na Bwana Mungu tuitwe wanawe.
Which type of joy is this? You and I, other person, being chosen by the Father God and be called his sons.
Anasema na ndivyo ilivyo,
He says, that is how it is.
ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
That is how it is. That is how it is.
Kwa sababu hii ulimwengu hatutambui,
For that reason, the world knoweth us not.
tachukiwa na watu wote, Yesu alisema,
You'll be hated by all. Jesus said that.
kwa ajili ya jina langu, lakini avumilie hata mwisho ataokoka.
For the sake of my name. But on enduring to the end, shall be saved.
Anasema hivyo katika Biblia.
He says so in the Bible.
Nanyi mtachukiwa na watu wote
And will be hated by all
kwa ajili ya jina langu, lakini avumilie hata mwisho
for the sake of my name. But on enduring to the end, shall be saved.
ataokoka. Alisema hivyo Bwana Yesu katika Biblia.
Jesus said so in the Bible.
Wewe umeokoka, wataka upendeze watu wote.
You are saved, you want to please all people around you.
Mashemegi waseme mtu mwema, wajomba useme ni mtu mwema,
The in-laws to say you are good, your uncles to praise you good,
mama vyako waseme ni mtu mwema,
and the mother-in-law to say you are the best,
na yeye haamini Kristo Yesu.
and she doesn't know Jesus Christ.
Basi lazima ushiriki mambo yao,
Now you must partake in the rituals.
ushiriki waendavyo wao.
You partake and move as they do move.
Lakini mtu aliyeokoka aendaye katika njia za Mungu, ajifunzaye kutenda haki, lazima ulimwengu hautakutambua.
But one who is saved, walking in the godly ways and learning to do righteousness, by all means the world will never know you.
Utaitwa mjinga, mtu usiye na maana, asiye na maendeleo.
You'll be called a foolish person, one who is worthless and no development with you.
Maana kwao ulevi ni maendeleo,
Because to them, drunkenness is development.
kwao kuchukia ni maendeleo, kwao zinaa ni kitu cha kujivunia,
To them, hating is progress. To them, adultery is something to be proud of.
tabia ya asili kwao ni maendeleo.
Native habits is something to be proud of unto them.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi
That is it.